لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، روى أبو داود في سننه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وفي صحيح البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صواعا من شعير أو صواعا من تمر على العبد والحر والصغير والكبير والذكر والأنثى من المسلمين، وأمر أن تؤدى قبل الصلاة. وفي البخاري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم صواعا من طعام. وقال أبو سعيد: وكان طعامنا يومئذ الشعير والزبيب والأقط والتمر. وفي القرآن الكريم قال الله تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. عباد الله, watukufu katika imani, katika khutba ya leo kwa ufupi ni hizo nusus, hoja za kisheria ambazo zimetangulia katika hadithi hizi tatu na aya hii ambayo ni ya tatu. Tunatoa fiqhi kwa ufupi kuhusiana na ibada katika ibada ambazo zinafungamana Na ibada hii ya saum, nayo ni zakatul fitri. Zakatul fitri ni kitu gani? Ulama wanasema hiya sadaqatun tajibu bil fitri fi ramadana wa nusibat ila al-fitri lianna al-fitra sababun fi wujubiha. Ni sadaka ambayo Muislamu anatoa wakati anapomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa inaitwa zakatul fitri kwa nini? Kwa sababu kule kufungua ndiyo sababu ya kuwajibika kwa ile zaka. Kwa hivyo imenasibishwa kwa fitri. Fitri ndiyo kufungua, zaka ya kufungua kutoka katika Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu hii zaka haiwajibiki mpaka watu wafike mwisho ya kwamba sasa wamemaliza kufunga. Kwa hivyo wanafungua watoe sadaka hiyo. Ndiyo maana ya zakatul fitri. Ni zaka, ni sadaka ambayo inamlazimu Muislamu kwa kufungua kutokamana na mfungo wa Ramadhani. Ma hukmuha? Zakatul fitri ni ipi hukumu yake kisheria? Hiya wajibatun biittifaqi alulama. Hii zaka hukumu yake sio sunna, sio jambo ambalo linapendekezwa, la, ni jambo ambalo ni la lazima, ni wajibu, isipokuwa kwa yule ambaye hatoweza kupata chakula chake siku ya Idi na chakula cha wale ambao kwamba anawasimamia kikabakia kitu. Huyu ndiye asiyekuwa na uwezo, na mtu huyu kwa itifaq, yani kwa makubaliano ya ulama wote kwamba huyu siyo juu yake kutoa zakatul fitri. Ni nani ambaye anatakiwa kutoa? Ni yule aliyepata chakula chake siku ile ya Idi na chakula cha wale ambao kwamba anawasimamia kikawa ni chenye kubakia, basi huyu ndiye tajiri ambaye anatakiwa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri mata tukhraj, inatolewa wakati gani? Yaqulu ulamau lizakati lfitri waqtani, waqtu ljawaz wa waqtu lwujub. Zakatul fitri ina nyakati mbili. Wakati wa kwanza ni wakati ambao kwamba inaitwa waqtul jawaz, yafaa kutoa, na ukitoa imekutosheleza, bimaana sadaka yako imeswihi. Nayo ni wakati gani? Kabla al-Eid biyaumaini au biyaumin, kabla ya Eid kwa siku mbili au kwa siku moja. Kwa hivyo mtu anaweza akatoa zakatul fitri kwa siku mbili ndiyo watu wafikie Eid, au kwa siku moja ndiyo tufike Eid. Hii inaitwa waktul jawaz, wala sio waktul wujub. Ukipenda unaweza ukatoa waktul wujub, ambapo kwamba ndio wakati wa pili wa zakatul fitri ni min ghurubi shamsi lailatil Eid ila khuruji nas ila swala. Wakati wa lazima wa kutoa zakatul fitri, ambapo sasa inawajibika lazima kutoa, ndiyo muda wake, ni pale kuzama kwa jua ya siku ya kuamkia Eid ama usiku wa kuamkia Eid. Usiku wa kuamkia Eid, baada ya jua kuzama tu, basi huwa ndio wakati wa ujubu. Watu wote wanatakiwa kutoa zaka mpaka asubuhi ya siku ya Eid, Kabla hujatoka nyumbani kwenda katika kiwanja au msikitini kuswali Eid, hakikisha ya kwamba umetoa zaka yako. Kwa hivyo hii ndio wakati ambao kwamba ni muhimu, na ulama wanapendekeza zaidi wakati istihbab pale alfajiri ya siku ya Eid kabla ya swala. Na baadhi ya fukaha wameongeza wakati wa tatu, wakasema kwamba nayo ni wakati ambao kwamba kuitoa inakuwa ni haramu. Nayo ni wakati gani? Ni mtu kutoa zaka baada ya swala, kwa sababu hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia pale mwanzo imesema ya kwamba man adaha kabla swalati, yule atakayetoa kabla ya swala, fahiya zakatun maqbula, zaka yake itakuwa ndiyo zaka iliyokubaliwa. Wa man addaha, na yule atakayetoa baada swalati, baada ya swala ya Idi, fahiya sadaqatun minas sadaqat, zaka yake itakuwa ni sadaka kama zile sadaka za kawaida, wala siyo sadaka ya fitri. Kwa hivyo wakati ambao kwamba inatakiwa Waislamu watoe zaka ni nyakati mbili: waktul jawaz kabla ya Idi kwa siku au siku mbili, waktul wujub, wakati wa lazima ni baada ya kuzama kwa jua ya usiku wa kuamkia Idi mpaka watu kutoka kwenda kuswali. Hakikisha ya kwamba umetoa kabla ya kuelekea katika swala. Wajibu wa hii zakatul fitri ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama au maneno ya maswahaba hawa watukufu waliposema ya kwamba faradha Rasulullahi, Mtume alifaradhisha, Mtume aliwajibisha juu ya Waislamu kutoa zakatul fitri. Sasa tushajua hukumu yake, tumejua wakati wake, tumejua mwenye kutoa ni nani, ni yule aliyemiliki chakula cha siku ya Idi na chakula cha wale wenye anawasimamia kikabakia. Kile kilichobakia, wewe ni tajiri tayari. Sio zaka ya watu wenye uwezo, hapana. Maadama umepata chakula cha siku ya Idi na kimekutosheleza na wale watu wako ambao kwamba unawasimamia, wewe watakiwa kutoa zaka. Ikiwa hakikutosha, wewe mwenyewe hakikutoshi pamoja na wale watu wako, wewe sio katika watu wa kutoa zaka. Sasa Waislamu, katika hii fiqhi ambayo ni mulakhas kwa ufupi kabisa, ni nani ambaye lazima atoe zaka? Zakatul fitri pamoja na watu kupata vyakula, wewe umepata chakula ambacho kwamba kimekutosheleza katika ile siku yako ya Eid, na watu ambao kwamba unawasimamia, hawa watu ambao kwamba unawasimamia, watu waelewe nukta hii ni kwamba zakatul fitri asili yake ni kila mtu kutoa mwenyewe. Kwa hivyo naomba nizungumze kuhusiana na hawa watu ambao kwamba unawasimamia. Kuna watu wako chini yako, lakini wao wana uwezo kama watoto wako, wewe ndio msimamizi wao, mkeo, wewe ndio msimamizi wake. Lakini yule mke yuwafanya kazi, ana pesa zake, huyu ni atoe mwenyewe. Sheria hiyo, yani mwanamke yule mkeo, maadama ana pesa atoe mwenyewe, kwa sababu zakatul fitri ni ya mtu mwenyewe, ya kullu nafsi. Wale wanao ni watu wazima, wamefanya kazi, wameajiriwa, wana pesa zao, watoe wenyewe. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba ieleweke hivi, zakatul fitri inatakiwa kila mtu kutoa mwenyewe. Wewe utoe yako, uwatolee wale watoto wadogo ambao kwamba wao hawana isipokuwa wewe, kula kwao, kuvaa kwao, wale hawajafanya kazi. Kwa hivyo hata mama pale nyumbani akae akijua ya kwamba zaka yake ya fitri sio lazima juu ya mzee, isipokuwa kama yeye kama mama pale nyumbani hana lolote na yeye anamtegemea mzee, lakini ikiwa ana shughuli zake, wewe mama zaka unatoa mwenyewe. Wewe kijana unafanya kazi, una tukutuku yako, una bodaboda yako, usimkodolee mzee jicho kwamba mzee vipi zaka. Zaka unatoa wewe mwenyewe, hata kama mzee ana pesa, kwa sababu hii ni yako wewe, inakuhusu wewe. Mtume amesema vipi? Tuhratan liswaimi, hiyo itakuja kule mbele. Ni twahara kwako wewe aliyefunga. Ndio kwa maana mama atoe, baba atoe, mtoto yule ambaye ana pesa atoe. Wale ambao wanatolewa ni wale wasiokuwa na uwezo, unawasimamia watoto wadogo wako pale, ni wanao, ni wajukuu zako, ni wafanyikazi wako, ni wazazi wako. Hawa utawatolea maadama hawapati. Watukufu wa Islam, ni kitu gani kinachotolewa? Hii zaka ni kitu gani kinachotolewa? Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika Sahihi al-Bukhari imeeleza vizuri ya kwamba kun yani farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri. Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zaka ya fitri swa'an min tamri, aliweka swa ni kipimo au ni jina ya kipimo cha wakati huo, ambayo fuqaha wameifasiri ya kwamba ni arba'atu amdad, na mudun ni kuweka mikono pamoja hivi kwa mtu ambaye mikono yake ni ya kati na kati, sio midogo sana, sio mikubwa ya kupitiliza, ya kati na kati. Akiweka pamoja hivi, akachota kile kinachopimwa, kama ni unga au ni mchele au ni tende. Sasa ukiweka pamoja hivi ukajaza mikono yote mbili, hii inaitwa mudun. Sasa uchote hivyo mara nne ndio inazaa kitu kinachoitwa swaun. Sasa Ibn Umar anasema Mtume aliweka kiwango cha swaun ambao kwamba ni arba'atu amdad, kuchota kwa mikono kuweka pamoja mara nne. Ndio kwa maana fuqaha wanakadiria kwa kilo 2.5, sehemu zingine kilo 3 haswa, sehemu zingine wanakuambia ni kilo 2.25, lakini huwa kinachotafutwa na haya makadirio ni hiyo kiwango ambapo kwamba nimekuonyesha. Ni mikono kwa pamoja ichotwe mara ngapi? Mara nne. Sasa itakuwa ni kilo 2.25 au itakuwa ni kilo 2.5, bora izidi, lakini isifanye nini? Isipungue, kwa sababu kinachotafutwa ni ile swa. Mtume ameweka kiwango ni hicho kipimo ambacho kwamba tumeelezea, akataja vyakula ambavyo vilikuwepo wakati ule kama vyakula vyao ambavyo walitumia kwa wingi, kama ngano, shair, zabibu, tende, maziwa yale ya kukaushwa, ya kuganda. Hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwa vimeenea kwa watu wakati ule. Sasa fiqhi yasemaje? Yasema ya kwamba tukhraju zakatul fitri min ghalibi quti ahli albaladi alladhi yastamiluhu nnasu. Zakatul fitri inatolewa kutokamana na kile chakula kinachotumika na watu wa sehemu ile kwa wingi, chakula cha majority, chakula cha watu wengi. Kwa hivyo kama ni mchele, toeni mchele. Kama kwenu ni chapati, basi mtatoa unga wa ngano. Ni watu wa spageti watatoa spageti. Namna hiyo, min ghalibi kuti ahli albalad, Katika chakula ambacho kinatumika kwa wingi na wale watu wa sehemu hiyo ambayo inatolewa ile zaka. Tukiwa bado tuko katika hii nukta, Waislamu, lau kama ataslimu mtu ameingia katika Uislamu siku ile ya mwisho, tuseme tuko siku ya 29 ambayo ni ya kuangalia mwezi, kama kesho saa 10 baada ya asri akaja mtu akasilimu hapo, kataja shahada. Baada ya kuingia katika Uislamu jua likazama, ikathibiti ya kwamba mwezi umeandama, mtu yule anatoa zaka. Tuelewane vizuri. Mtu ameingia katika Uislamu, zaka tumesema inawajibika wakati gani na kuwa lazima wakati gani? Ni baada ya jua ya usiku wa kuamkia Idi kuzama na wewe upo. Kwa hiyo nataka uelewe nini? Yoyote ambaye jua lile la siku ya kuamkia Idi itazama na mtu huyo yupo, jua limetua kama yeye yupo, mtu huyo ni wa kutoa zaka au ni wa kutolewa? Kwa hivyo amesilimu, atoe zaka maadama jua la usiku wa kuamkia Idi imezama na yeye yuko tayari katika Uislamu, atatoa. Mkeo amejifungua saa 12. Kwa hivyo jua ya usiku wa kuamkia Idi limetua, ili hali wewe una mgeni nyumbani, mauludi ndio umezaliwa mtoto, amezaliwa tu, baada ya robo saa, dakika 10, dakika 5, jua likazama. Sasa yule jua ya kuwajibisha zakatul fitri imezama ili hali yupo, anatolewa. Mgonjwa yuko hospitalini, amelazwa huko, baada ya jua ya siku ya Eid ikuzama na yeye anakata roho. Haya, anatolewa zakatul fitri ama hatolewi? Tumesema ya kwamba tuko katika fiqhi ya zakatul fitri, ufahamu wa dini kulingamana na ahkam za zakatul fitri. Kama kini yule ambaye jua la usiku wa kuamkia Idi itamkuta katika Uislamu, yuko hai, ni mgonjwa, ni mwenda wazimu, ni akili punguani, ni mzima, hawa wote ni watu wa kutolewa zaka, au kama wana mali ni watu wa kutoa zaka, kwa sababu amesema Mtume amefaradisha alal abdi, juu ya mtumwa, walhurri, na aliyehuru, azakari, mume, waluntha, mke, aswaghiri, mdogo, alkabiri, mkubwa, minal muslimin, katika Waislamu. Unamtolea mpaka yule mtoto wako ambao kwamba yuko pale nyumbani lakini akili zake punguani, anaitwa maatuhu, hajui pia kunaendelea nini, au ni mwenda wazimu kabisa, pia anatolewa. Twende kwa yule mgonjwa, ikiwa tuko pamoja. Tumesema sharti ya kutoa au kutolewa ni jua la usiku wa kuamkia Idi litue na mtu yule yupo. Sasa tunaingia katika nukta. Mgonjwa amekata roho baada ya jua ya siku ya yani siku ya kuamkia Idi, jua lishazama, akafa saa 1, saa 2, saa 3 usiku. Anatolewa ama hatolewi? Jawabu ni kwamba anatolewa. Kwa nini? Kwa sababu wakati jua lilitua alikuwa mzima. Tunaelewana? Alikuwa ni mzima.
Kwa hivyo yeye amefariki baada ya ile zaka kukuwa wajibu. Amefariki baada ya jua kufanya nini? Kuzama. Kwa hivyo alikuwa mzima wakati zaka ilipowajibika. Zaka inawajibika kwa kuzama kwa jua. Sasa yule mgonjwa wetu alifariki wakati gani? Baada ya jua kuzama. Kwa hivyo zakatul fitri wajabat alayhi, anatolewa katika mali yake, katika ile tarika yake itatolewa zakatul fitri. Sasa badilisha picha, amefariki kabla ya zaka, yani kabla, usizungumze zaka, zungumza jua. Amefariki mtu Muislamu kabla ya jua ya usiku ya kuamkia Idi kuzama, tuseme kama vile saa 10 au 11 au 12, bado jua alijatua liko pale, watu hawajafuturu, akafa mtu. Na hiyo hiyo siku ambapo kwamba ndio ya mwisho kwa kadari ya Allah akafariki mtu, lakini alifariki kabla ya jua ya usiku wa kuamkia Idi kuzama. Anatolewa au hatolewi? Jawabu ni kwamba hatolewi. Kwa nini? Kwa sababu zakatul fitri iliwajibika ikiwa hayupo. Zakatul fitri inakuwa wajibu wakati gani? Jua likizama ndio inakuwa wajibu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ameondoka kabla ya jua kuzama, sio juu yenu watu wake kumlipia zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu iliwajibika ikiwa hayuko. Katika hiyo hiyo fiqh, je, ni kitu gani kinachotolewa? Ni chakula ama ni pesa? Ni nini inatolewa? Watu watoe vyakula ama watoe pesa? Tushaona kwamba wenzetu waliotangulia wametaja vyakula, lakini hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri katika Sahihi al-Bukhari imefunga mlango kabisa na imeondosha mjadala lau kama watu tunataka kusalimu amri kwa sunna. Abu Sa'id radhiyallahu anhu anasema kunna nukhriju, wazi, kunna nukhriju, tulikuwa sisi maswahaba. Huyu ni swahaba anaeleza kuhusu wenzake, anasema kunna nukhriju, tulikuwa sisi tukitoa fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati wa mtume swala na salamu ziwe juu yake, swa'an min ta'amin, full stop. Anasema tulikuwa tukitoa wakati wa mtume swa'an. Nimekuambia swa'an ni nini? Ni kuchota kwa mikono yote kuweka pamoja mara ngapi? Mara nne, ndio inazaa kitu kinachoitwa swaa. Sasa anasema tulikuwa tukitoa chakula. Akasema tena huyo huyo Abu Said, wakana tuamuna yaumaidhin, na chakula chetu au vyakula vyetu wakati huo vilikuwa ashairu, ngano, wazabibu, zabibu, walaqitu, na maziwa ya kukaushwa, watamru na tende. Kwa hivyo kauli ya jumhurul ulama ya kwamba haifai kutoa pesa ni kinyume na sunna, ni kinyume na mwenendo wa salafu swaleh. Walikuwa wakitoa vyakula, na sisi sio werevu kuliko wao, kwa sababu hata wao pia walikuwa na pesa. Kulikuweko na dirham, kulikuweko na dinari, lakini hawakutoa pesa, walitoa vyakula. Na sisi pia kwa kufuata sunna, kwa kufuata nyayo za mtume na wema waliotangulia, tutoweni chakula kile ambacho tunakitumia katika eneo letu kwa wingi. Kila moja atoe hicho ambacho kwamba anakitumia, ampatie maskini hicho hicho ambacho kwamba na yeye pia atakitumia. Kwa min ajili ya haya tunasema ya kwamba Kutoa pesa katika zakatul fitri sio sunna. Sunna ni nini? Ni kutoa chakula. Nini maana ya sunna? Ni kumfuata Mtume na maswahaba wake. Sio kwamba sunna ni kitu kidogo kama vile baadhi ya wasioelewa wanadhani kwamba ukisema sunna huwa ni kitu ambacho kwamba sio lazima, ni kitu ambacho kwamba hakina. Hapana, sunna hapa ni kitu kikubwa mno, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hoja hii, katika hiyo hiyo fiqh, haifai kununua kile chakula kutoka kwa maskini. Yaani tuseme wewe umeenda ukapima kilo 2.5 ya mchele ukampelekea maskini, kisha yule maskini akakuambia kwamba mimi nauza, si umenipa? Haya, sasa nakuuzia kwa sababu mimi nataka pesa, nakuuzia. Kifiqhi na kisheria hufai kununua ile zaka yako kutoka kwa maskini. Wewe ikiwa una pesa ambazo anataka hizo, basi toa sadaka umsaidie, lakini ile zaka yako usiibadilishe na pesa, ukaichukua ukairegesha kwako na ukampatia maskini nini? Pesa. Utakuwa wewe hukutoa chakula, bali ulitoa nini? Ulitoa pesa. Katika hii fiqh Waislamu, ni nani anapewa? Ni nani anapewa na anapewa saa ngapi? Katika makosa makubwa ambayo kwamba Waislamu tunafanya kila mara, kila mwaka, vyakula vinakusanywa vikafungiwa mahali, watu wakaswali, wakakaa saa 4, saa 5, wengine mpaka saa 5:30, bado wamama wako katika foleni na mifuko yao wanapimiwa vyakula. Ni makosa Waislamu, ni kinyume na mafunzo ya dini yetu. Kwa nini imewekewa nyakati mara mbili? Utoe hata kabla ya Idi kwa siku 2 au siku moja. Utoe kuanzia kuzama kwa jua ya usiku wa Idi mpaka asubuhi ya siku ya kwenda kuswali. Utoe kabla ya swala. Maana ya kutoa hapa ni kwamba maskini apewe, japokuwa ulama jumhurul ulama fuqaha wanasema ya kwamba wanapewa yale yale makundi 8 ambao kwamba wanapewa ile zaka ya mali, inna masadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina alaiha ila akhir alaya. Jumhurul ulama wanasema wenye kupawa hiyo zakatul fitri ni wale wale wenye wanapewa ile zaka ya mali, yale makundi ya watu aina 8. Yaani mmoja wao akipatikana fakiri anapewa, akipatikana maskini anapewa, akipatikana mwenye madeni aliyesilimu hivi karibuni, wale wenye kuifanyia kazi kukusanya, na wenye sijui msafiri aliyekatikiwa na safari yake. Hii ni kauli ya jumhur. Lakini Imamu Ahmad, Imamu Malik na riwaya kutoka kwa Imamu Ahmad na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema ya kwamba hii ndio kauli yenye nguvu ya kwamba zakatul fitri tukhassasu biha alfuqarau walmasakin, ni zaka ambayo inapewa khasatan maskini na fakiri, kwa sababu Mtume amesema wa tu'matan lilmasakin. Mtume amesema mwenyewe ni chakula cha maskini.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka wa an'ama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Sasa kwa ufupi tuangalie faida na matunda ambayo yatapatikana katika hii sadaqatul fitri au zakatul fitri ukipenda. Majina yote mawili ni sahihi, sadaqatul fitri wa zakatul fitri.
Ma hiya alfawaid wa ma hiya thamarat allati najniha min zakati alfitri? Athamaratu alula annaha awwalu zakatin furidat fil Islam, Katika fadhila na ubora za hii zakatul fitri ni kwamba Waislamu wanatakiwa wajue zakatul fitri imefaradhishwa kabla ya ile zakatul mali. Hii ndiyo zaka ya mwanzo kufaradhishiwa Waislamu kutoa, kisha baadaye ndio ikaja zaka ya mali. Kwa hivyo ubora wa kwanza ni kwamba hii ndiyo zaka ya mwanzo, na ubora wa pili, hii zaka ni sababu ya kufaulu, annaha sababul falahi inda Allahi tabaraka wa taala. Kumbe sio jambo la mchezo, sio kitu cha kudharau. Ndio kwa maana Mtume akafaradhisha mpaka juu ya watu ambao hawakufunga. Uthman bin Affan anamtolea paka mimba mkewe akiwa ni mjamzito, na imefika zakatul fitri hajajifungua. Huyu ni swahaba akitoa zaka kwa mimba, yani mke hajajifungua anatoa zaka ya wale walioko na hata ya ile mimba. Na wenzake katika maswahaba walijua jambo hilo na hawakumpinga. Na kielimu ya sheria ni kwamba swahaba akifanya kitu na wenzake wakajua na hawajampinga, jambo hilo huwa limepita, kwa sababu lau kama halifai, maswahaba hawawekani wala hawanyamaziani. Pale pale unaambiwa hata kama ni nani ameambiwa Umar, itakuwa nani? Kwa hivyo maadama walijua ya kwamba Uthmani ametoa zaka kwa mimba na hajampinga mtu, dalla ala jawazihi. Kwa hiyo yafaa kutolea hata mimba, isipokuwa sio wajibu, sio lazima. Sasa faida ya pili ni kwamba zakatul fitri ni jambo kubwa, ndio kwa maana ni lazim juu ya watu wote, mwenye kuweza watolee mpaka watoto wadogo, mpaka mtoto ambaye akili zake haziko sawa, mpaka yule mwenda wazimu kabisa pia na unamtolea. Na aliyeslimu, nimekuambia hata yule aliyeslimu bora jua la siku ya Idi limemkuta katika Uislamu, na yeye afanye nini? Anatoa. Aliyefariki maadama jua la siku ya Eid lilizama na yeye hajafariki, na yeye atafanya nini? Atatoa. Isipokuwa yule ambaye zaka imewajibika kabla, yani ameondoka, zaka ikawajibika ikiwa hayupo. Sasa katika Qur'an Allah tabaraka wa taala anasema kad aflaha man tazakka. Ulama akiwemo Umar bin Abdul Aziz na Abul Aliya, ukiangalia tafsiri ya Imam Al-Jassas anasema kwamba kad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule atakayetoa zaka, ei zakatul fitri, zaka ya fitri hii ambayo inakuja. Wa dhakara isma rabbihi, takbirat za siku ya Eid, ametaja jina la Mola wake kwa wingi. Faswalla, ay salatul Eid, akaswali swala ya Eid. Kwa hiyo weka akilini mwako, faida ya pili ya zakatul fitri ni sababu ya kufaulu. Vipi? Ndio faida ya tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuhratan liswaimi minallahwi warafati, ni twahara inamsafisha, inamtakasa yule aliyefunga kutokamana na mapungufu yote yaliyotokea katika saumu yake. Ni wangapi ambazo kwamba saumu zao zina viraka? Ni wangapi walifunga lakini hawakutoka kwa TikTok? Ni wangapi walifunga hawakutoka kwa WhatsApp, wameshinda huku wakiangalia wanawake wanatembea uchi? Na yuko mwingine nimemuona msikitini kabisa, amelala chali na simu ameifungua, yuko kwa TikTok vichekesho na nini, na amefunga. Ni wangapi ambao kwamba walifunga lakini hawakutoka maskani, vijana wakidai kumaliza wakati. Wewe wamaliza wakati ama wakati na kumaliza wewe? Haya yote ni kutojua. Kwa hiyo zakatul fitri katika faida zake usisahau, inakusafisha, Inaziba ziba yale mapengo yaliyotokea katika hiyo hiyo swaumu, ina viraka nayo. Watu wamefunga wanasengenyana. Wangapi wamefunga lakini muadhini akiadhini tu anawasha sigara mwanzo? Wangapi? Alaf minal muslimin. Saumu ina viraka wengi. Na faida ya nne, malasafi shadid, tu'matan lilmasakin. Mtume amesema katika faida ya zakatul fitri ni chakula cha maskini, jambo kubwa sana Waislamu. Masikitiko makubwa ipatikane katika Waislamu watu ambao kwamba hawana hata shilingi, na kwa masikitiko makubwa hawa ndio wengi. Ni mtihani mkubwa, lakini yote haya ni kwamba zaka haijatolewa inavyotakiwa. Lao zaka ingelitolewa hapatikani maskini wa Kiislamu, bali wasiokuwa Waislamu wangelitamani kusilimu. La mwisho katika faida ni kwamba zakatul fitri tusawi baina almuslimin. Zakatul fitri katika faida zake inasawazisha baina ya Waislamu. Vipi? Vile swaumu ilivyowaweka sawa wale wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, wote wawili wakashinda njaa, aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho, wote wakaonja ile shida ya njaa na ule uchungu wa njaa na kukauka kwa koo kwa sababu ya kiu. Swaumu katika hikma zake na faida zake ni kuwaonyesha Waislamu usawa baina yao. Hivyo hivyo zakatul fitri Waislamu inaleta usawa baina ya maskini na tajiri. Siku hii ya Idi, ajapokuwa siku moja, lakini maskini naye afurahikie, akule kile chakula kizuri, ile mchele ambayo itapikwa kwako nyumbani, ambayo iko kwa grade ya juu, hiyo hiyo ndio toe zakatul fitri, maskini naye aipate hiyo. Na ukiweza, baadhi ya ulama wanasema afadhali na hii siku basi, hii siku moja peke yake hufi, mshike mkono, nenda na yeye, na yeye pia akasikia angalau harufu ya kuku wa kuchomwa, na yeye pia angalau akasikia harufu ya nyama, na yeye pia angalau akasikia harufu ya biriani. Mchukue hiyo siku peke yake. Ni wangapi katika mayatima? Ni wangapi katika wajane? Ni wangapi ambao kwamba wameshinda na maharage na sima mwaka mzima? Hii siku ya Idi peke yake hali ibadilike. Miongoni mwa faida za zakatul fitri, ataswiyatu baina almuslimin. Waislamu, jambo hili ni la muhimu mno, tuchunge tukijua kwamba leo ni siku ya 28, kesho ni 29, ni kuangalia mwezi. Ikithibiti watu wanaweza wakaswali Jumapili, isipothibitika watu wanakamilisha Jumapili, Jumatatu bila ya kesi watu wanaswali. Sasa kwa hali hii, bila shaka ni wazi ya kwamba tunaelekea kufika mwisho. Tunamwomba Allah atupe taufiki, atufikishe salama, lakini usije ukasahau habari za zakatul fitri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.